Nimeamua kujitoa kwako wewe Yesu, maana najua niko na usalama wa kutosha kwako. Jabari langu, rafiki yangu, ni wewe peke yako Bwana Yesu. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Na huu ndio ushindi wangu. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Yote namtole Yesu, na mpa moyo wote, nitampenda siku zote, na mwandama kila saa, jabali langu na mwandama kila saa, ushindi wangu na mwandama kila saa, rafiki yangu na mwandama kila saa. Sina chochote cha kumpa ila moyo wangu, sina chochote cha kukupa, ninajitoa mimi na moyo wangu kwako Bwana, na kuandama kila saa Bwana Yesu. Nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu nakushukuru, nasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa ulinzi, asante kwa afya, asante kwa kutuponya, asante kwa kutupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Tazama, wengi wametamani kufika muda huu, lakini si mapenzi yao Bwana, wamemaliza muda wao, wamemaliza mwendo wao, maana dunia tunapita, makazi yetu ni mbinguni. Bwana Yesu nasema asante. Asante Mungu wa rehema, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa amani, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunasema asante Bwana, asante Bwana. Tazama, tumeamua kuacha vitu vyote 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 kwa ajili ya ufalme wako.
Tumeamua kukukimbilia wewe kwa kuwa kwako kuna uzima wa milele. Tumeamua kuacha ya dunia hii kwa kuwa hayana faida. Bwana, tumekuchagua wewe. Bwana, tumekukimbilia wewe. Tumekataa miungu mingine kwa sababu ni uchafu, ni takataka. Tumeamua kujitoa kwa mioyo yetu yote kwako wewe Mungu, ili upate kututumia, upate kuishi pamoja na sisi, pate kutulinda Bwana, pate kutupatia uzima wako wa milele. Miungu mingine haina uzima wa milele, lakini kwako tu, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, kwako kuna uzima, na ndio maana tumekimbilia kwako, kwa kuwa kwako peke yake ndiyo penye usalama. Sante Mungu wa rehema. Bwana Yesu, tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako na kukaribisha. Karibu mfalme wa amani, karibu Mungu mwenye nguvu, karibu uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Bwana, karibu Mtakatifu. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya utukufu wako. Tazama tumekusanyika kwa sababu Bwana unayo thamani. Ndio maana tumeacha vyote, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako na kukaribisha. Karibu Bwana, karibu ushiriki ibada hii pamoja nasi. Mtazame mama yule, mtazame bibi yule, mtazame binti yule, mtazame baba yule, nitazame mtumishi wako. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Hivyo tunao uhalali, tunacho kibali cha kukuita na kukukaribisha Bwana wa mabwana, ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Bwana Yesu, karibu Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiye uliyetununua pale msalabani kwa damu yako ya thamani, ukamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi. Na wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu hii. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ndiye Mungu tuliyeambatana na wewe katika madhabahu hii tunayokutumikia. Sisi hatutumikii shetani, hatuitumikii miungu mingine, ni uchafu. Tunakutumikia wewe Mungu uliye hai, Mungu unayeishi. Roho Mtakatifu, karibu, nitumie sasa. Tumia moyo wangu, tumia akili yangu, tumia nafsi yangu, tumia kinywa changu, tumia mawazo yangu. Nenda kafundishe kondoo hawa, maana wewe ndio kiongozi wetu, unayetulisha, unayetufundisha sawasawa na vile Bwana apendavyo. Maana wewe ndiye macho yetu na wewe ndiye unayetuongoza katika direction Bwana anayoitaka, ambayo ni njia nyembamba ya kuelekea uzima wa milele. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie sasa. Shindarakarabossende rikantaraboshondo rapasarakoshondo rontorobosende rikarabosonto rokonto rosherebosantarantaraboshan rapasaraboshondo rikondo robosente. Nitumie Roho Mtakatifu, nitumie ukaseme na kondoo wa Bwana, ukaseme na watoto wa Bwana, ukaseme na mabibi harusi wa Bwana aliowanunua kwa thamani pale msalabani. Shandarakaposondo rontoroboshende rikanda rabosondo roponto robosende rapasharabosondo rikanda rasaraboshondo rikondo rosereboshanda. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie sasa, nitumie sasa. Baba, ninambariki kila mmoja mmoja, namfunika kwa damu ya mwana kondoo, damu iliyomwagika pale Kalvari. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, naachia damu yako Bwana ikatawale mahali hapa, ikanifunike, ikamfunike hata anayesikia sauti hii Bwana, anayesikia neno lako hili, anayesikia Bwana asitoke bure. Kama alivyokuja Mungu ukamwongezee zaidi maarifa na ujuzi, akazidi kuishi kama taifa lako takatifu, ili Bwana unaposhuka kwa ajili ya unyakuo, mama yule, baba yule, binti yule, kijana yule, wakapate kuwa wamojawapo. Bwana ukapate kutunyakua, tukapate kuingia ufalme wako mbinguni. Hivyo Bwana Yesu, tawala mahali hapa. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa. Nang'oa kila mioyo ya ugumu ndani yao Bwana, naweka ulaini, damu yako naachia ikapenye kama mshale katika mioyo yao, ikalainishe mioyo yao Bwana, wakapate kuacha njia zao mbaya, wakakurudie wewe Bwana, wakapate kuliishi neno lako, wasilisikie tu likapita sikio la kushoto na kuingia kulia, bali wakaliishi, bali wakakombolewe, bali wakasafishwe. Mungu akafuate njia yako Bwana, wakafuate njia yako. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako.
Nabariki vyakula, nabariki vinywaji, nafunika kila uzao wao Baba, nafunika hata uzao wangu kwa damu ya Yesu. Naweka ulinzi, tunajificha na kujifunika kwa damu ya mwana kondoo. Nazungusha ukuta wa moto na damu ya Yesu kwa kila mmoja mmoja. Rikanda rasa raboshondo rinterebo santa rakaposhonto rokosondo rondo roboshenda rapantarakantarabosondoronto roboshende rende reboshan rapasarakoshondo rondo robosende rikoposhantarantarabosondo rondo robosanta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninakurudishia wewe, maana wewe wastahili. Mimi sichukui hata punje, ni za kwako, unastahili. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayestahili kufunua na kufungua ile mihuri. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hata mbinguni waliuliza ni nani atakayefungua? Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe uliopewa uhalali wa kufungua, kwa kuwa ulikufa pale msalabani ukaishinda nguvu ya mauti. Ni wewe Bwana, na damu yako ikakupa uhalali wa kuwanunua mabibi harusi wako tena, wa kununua taifa lako takatifu tena, na kulirudisha chini ya utawala na himaya yako. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu. Narudia tena, faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu. Somo limebebwa katika kitabu kitakatifu Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na vile vile Yohana 14 mstari wa 27. Tutajifunza faida sita za kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu. Tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu, tunapokaa kwenye utakatifu, ni faida gani tunazipata? Maana huwezi tu kukaa kwenye uwepo wa Mungu na utakatifu kama faida hazipo. Ndio maana kwa sababu faida zipo, ndio maana tunang'ang'ania kuishi na kukaa katika uwepo wa Mungu na utakatifu, ili faida hizi sita ziambatane, tuziishi, tuzifaidi pamoja. Ndio maana tunafundisha somo hili. Nitasoma Zaburi 91 1 mpaka 10. Inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Lakini vile vile tukija kumalizia kusoma kitabu kitakatifu cha Yohana, Yohana 14 mstari wa 27, Yohana 14 mstari wa 27 unasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyo yenu, wala msiwe na woga. Sasa basi, tunaona hapa au tunaambiwa hapa faida sita za kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu. Kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu ni kuishi maisha ya utakatifu. Kuishi maisha ya utakatifu yakoje? Kuwa mwombaji sana, kusoma sana neno la Mungu, kuwa mtu mtoaji sana wa sadaka, Kuwa mtu ambaye muda mwingi unamtafakari Mungu. Kuwa mtu ambaye unaishi sawasawa na neno la Mungu. Mungu anaposema funika kichwa, Mungu anaposema usiweke mapambo, Mungu anaposema jitakase mwili wako usiufanye unajisi, Mungu anaposema usile hiki, wewe hauli. Unaishi sawasawa na sheria za Mungu kama neno la Mungu linavyosema. Ndio huyu anaambiwa anakaa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani Mungu anakuwa yuko juu yake, amemwatamia, amemfunika. Uvuli wake, uvuli, utiisho wa Mungu unakuwa umemfunika mtu huyu. Kwa hiyo kiasi kwamba kwa sababu umemfunika huyu mtu ana haki ya kupata hizi faida sita ambazo ndio tutaziona. Sasa kama wewe hizi faida hauna, basi uko nje ya uvuli wa Mungu, uko nje ya utukufu wa Mungu, upo nje. Ndio maana faida hizi huwezi kuzipata, kwa sababu wanaozipata ni wale tu walio ndani ya uwepo wa Mungu au wanaishi maisha ya utakatifu. Na kwa sababu wanaishi maisha ya utakatifu, Mungu anaangalia neno lake, ni Mungu wa haki na hukumu, anawapatia watu wake sawasawa na haki yao, sawasawa na vile wanavyostahili kuhukumiwa. Faida ya kwanza, unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, unapokuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu, muda wote uko msafi, muda wote umekosea kidogo unakimbilia toba, unajitakasa, unajisafisha, muda wote ni muda uko kwenye maombi, uko kwenye usafi, uko kwenye utiisho. Wewe ni mtu wa kusoma neno, ni mtu ambaye siye msengenyaji, ni mtu ambaye sio wa magomvi, ni mtu ambaye umeikana dunia kwa ajili ya Yesu. Faida ya kwanza, utapokea amani. Unaweza ukapita kwenye vita, unaweza ukapita kwenye machangamoto, mavurugu, lakini amani ipo ndani yako. Unaweza ukakuta mtu from nowhere ameibuka na kutukana, anakuchafua, lakini wewe hauna panic, una amani ndani yako. Ile amani ni kwa sababu uvuvio wa Mungu, uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu imekufunika, kwa sababu wewe ni taifa lake takatifu. Ni kama panzi akiwa ndani ya chupa, alafu ile chupa imewekwa kwenye kuku wengi. Kuku akawa anadonywa donywa, wanaigonga gonga ile chupa, watagonga sawa, lakini yule panzi hawamfikii. Ndio uvuli wa Mungu umekufunika vile. Kwa kitu cha kwanza utapewa amani. Ndio maana hapa tunaambiwa katika Yohana 14:27 tunaambiwa mtapokea amani na waachieni amani, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Maana ulimwengu unawapa amani, lakini amani ya kupunja, amani ambayo unapitia jaribu, una mashaka, una mawazo, unakuwa hauna utulivu, ile ni amani ya ulimwengu. Lakini amani yenyewe ya Yesu ile ukiipata, unapokea amani na utulivu, unapokea furaha. Nakumbuka kuna mtu nilimuombea, alikuja aliniambia amefungwa sana, kila anachoshika kinaharibika, fedha, shida, yani kila kitu ni kama amekataliwa, kila anapoenda akakataliwa. Wakati namwombea niliambiwa hayupo, yani sio yeye, ndani hayupo, amechomolewa. Nikaambiwa muombee maombi ya urejesho ya kumrudisha. Wakati namwombea nilifanikiwa kumrudisha, lakini sasa nilivyofanikiwa kumrudisha bado ufahamu wake ulikuwa umefungwa na bado alikuwa ana uchovu sana, amechoka sana, kwa sababu alikuwa anatumikishwa huko alikofungwa, alikuwa anatumikishwa. Sasa nimemaliza, nikamwombea mpaka na sala, nikamsalisha na sala ya toba. Nikamuuliza unajisikieje? Akaniambia bado naona kizunguzungu, mwili umechoka sana, ila ile hofu niliyokuwa nayo siioni tena, haipo. Naona amani kwa mbali sana. Nikaambiwa bado amerudi sawa, lakini bado amefungwa ufahamu wake, mfungue alafu mrudishie amani ya Bwana ijae ndani yake. Nilifanya hivyo, nilimfungua, na nilivyomfungua nilitamka amani ya Bwana iwe pamoja nawe, ni amani ipitayo amani zote. Baada ya kutamka ameni, namuuliza unajisikieje? Anasema niliona nuru imekuja mbele yangu.
Anasema niliona kama nimetua kitu kizito katika mwili wangu. Ule uchovu niliokuwa nausikia na kizunguzungu kimekata ghafla. Na sasa naona nimekuwa mwepesi, alafu naona nina furaha ambayo sijawahi kuwa na hii furaha. Ile hofu yote haipo. Nikaambiwa amani imemrudia, amerudishwa, alikuwa hayupo na sasa ni yeye anayeongea, amerudishwa. Kwa hiyo ndivyo muone kwamba jinsi Mungu anavyotupenda, anatupa amani, na hii amani ni amani ipitayo amani zote. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, unapitia majaribu sawa, na Mungu mengine anayaruhusu kwa sababu ni lazima upitie kutokana na ngazi ya utumishi unaoiendea ya juu. Kwa lazima upitie mtihani fulani, upitie jaribu fulani, lakini pamoja na lile jaribu unalipitia, pamoja na jaribu ambalo linahatarisha maisha yako, katika hali ya kawaida unaweza ukasema utakufa, lakini unapita ukiwa una amani, unapita ukiwa una utulivu, unapita ukiwa na nguvu na uwezo hata wa kuomba, kufunga, unapita kwenye jaribu kama hakuna chochote kilichotokea. Hii ndiyo amani ya Bwana. Ni amani ambayo mtu anaweza akakukwaza, mtu anaweza akakuchokonoa, mtu anaweza akakuuzi, lakini pamoja na yale mauzi, badala mtu ategemee kwamba utakasirika, utalipuka, mtaanza kutukanana, lakini ndo kwanza unamwambia tu Bwana akusaidie, Mungu akubariki. Hata huyu mtu anashangaa, huyu ni mtu wa aina gani? Sio mtu wa aina gani? Kwa sababu amani ya Bwana ipitayo amani zote imeambatana pamoja naye, kwa sababu ameketi katika uwepo wa Mungu na utakatifu wa Mungu umeambatana naye. Faida ya pili, utakuwa ni mtu wa furaha muda wote. Unaweza ukapitia mapito na misukosuko, makwazo mengi, lakini furaha haitafutika ndani yako. Utatoka nje, watu watakuona muda wote unacheka, muda wote una furaha. Sio yule mtu ambaye ana huzuni, anapita barabarani analia, kila mtu anamuona. Ndio yule ambaye unakuta mtu anapitia mapito, majaribu fulani, atalia sawa. Ndio maana tunaambiwa Bwana anatuona machozi yetu, Mungu anajua tunayoyapitia. Unaweza ukawa kwenye maombi ukalia sana, lakini ukitoka nje mtu akikuuliza how are you, unamwambia I'm fine na smile iko juu. Hii ni kwa sababu uvuli wa Mungu umekufunika. Lakini mtu ambaye hana uvuli wa Mungu, aishi maisha ya utakatifu, huyu mtu hata kama anapitia majaribu, basi dunia yote, ulimwengu wote utajua. Atakuwa anatembea hata barabarani machozi yanamtiririka. Ni nini? Ni kwa sababu nguvu ya Mungu haipo pamoja na yeye. Yaani bado uvuli wa Mungu haujaambatana pamoja na yeye, haujamfunika. Uvuli kukufunika, ndio ile unakuta mtu anapitia mapito ya misukosuko, anatoka kulia hapo, lakini mtoto anaweza akaja akamuuliza mama, how are you? Akamjibu I'm fine, huku ameweka smile. Ni nini? Ni kwa sababu uvuli wa Mungu umemfunika mtu huyo. Na tatu, tunaambiwa ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Mungu atakulinda. Ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Mungu mwenyewe atakulinda. Elishadai, niko ambaye niko, Simba wa Yuda atakulinda. Na kwa kuwa Mungu atakulinda, tunaambiwa hapa, ukisoma katika Zaburi, ukisoma katika kitabu kitakatifu Zaburi 91, Zaburi 91, ninairudia tena, Zaburi 91, ukisoma Zaburi 91 mstari wa 10 unasema, Zaburi 91 mstari wa 10 unasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Unaweza ukategewa mitego katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu atakuvusha. Adui zako wanaweza wakasimama mbele wakasema mtego huu hapa hapiti, lakini wakashangaa unapita katikati yao. Nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka Ubelgiji na kuja Ujerumani. Ilikuwa ni kipindi cha baridi. Sasa nimefika sehemu fulani, ghafla tu Sikia Roho Mtakatifu ananiambia kata kona, yani nitoke autobahn, nitoke highway, nisiendelee kuendesha, nitoke highway niingie kwenye Tankstelle, kwenye hii nini petrol station, niingie kwenye petrol station, alafu nitokee kupitia petrol station nirudi tena barabarani. Yani hichi kipisi niliambiwa usipite, lakini nilitii kwa sababu huwa natii sana Roho Mtakatifu anavyoniambia. Nilichofanya, nikaingia kwenye ile petrol station. Gari yangu ilikuwa bado ina mafuta, wala sikuwa nahitaji kujaza mafuta, lakini nilipita na hata sikustop, nilipita nikazunguka kule nyuma, nikaja nikaunga tena barabara. Sasa nakuja nitokee niunge niendelee na ile barabara, nikakuta kumbe ile barabara imefungwa, magari ya mapolisi yamejaa, hizi taa za bluu zinazunguka na gari la fire la zima moto pia limesimama hapo. Ilikuwa ni usiku mida kama ya saa mbili mbili fulani. Ndicho nikaambiwa, Roho Mtakatifu akaniambia hiki ndio ulikuwa unazuiwa, usipite hapa kwa sababu kuna kitu kibaya kilikuwa kipo hapo barabarani. Nikaja kutafsiriwa kwamba iwapo ningepita pale kulikuwa na ajali mbaya inaenda kutokea, kwa sababu barabara yote ilikuwa kavu, lakini pale eti barabara ilikuwa imeganda, yani barafu imeganda, kwa hiyo magari yalikuwa yanaseleleka, ndio maana ajali zilikuwa zimetokea. Ndo raha ya kuishi katika uvuli wa Mungu, kuishi katika utakatifu. Mungu anakuepusha na mitego, unapita katika mazingira ambayo kwa hali ya kawaida usingepita. Nimefika nyumbani, kwenye kuangalia taarifa ya habari walionyesha kile kipisi, ile highway niliyopita, wakasema magari yamepata ajali, yameharibika sana, wengine wameweza kuumia. Na wakasema sababu iliyosababisha kile kipisi kilikuwa kimeganda sana, yani ni kama gari linatembea juu ya barafu linateleza. Lakini angalia, ni kitendo cha dakika 5 tu mimi kuvuka pale na kupita pita nyuma huko na kuja kutokea huku, kumbe barabara imefungwa. Kwa hiyo nikakuta wale wote waliokuwa wanatokea kule ambako hawajaingia kwenye hii petrol station, magari yamestop kwa sababu barabara imefungwa. Wanasubiri mpaka waje wasafishe hii barabara, watoe haya magari ndo waweze kuona jinsi ya kuondoa hizo barafu na magari yaendelee kupita. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anakuepusha na vitu ambavyo katika ulimwengu wa mwili usingeweza kuvuka. Mungu anatuficha. Mungu anatuficha. Mungu anatuficha na mambo mengi ambayo kupitia mambo haya Mungu anatufanya adui zetu asituone. Unaweza ukategewa mtego, unaweza ukakuta wakajipanga kabisa kwamba twendeni kwake leo tukamwangamize, lakini wakafika wakaitafuta nyumba na wasiione. Ndio maana mimi nilikuwa naambiwa, Freemason walikuwa nasema haupo duniani hauishi. Haupo duniani hauishi. Yaani wakija kunitafuta hawanioni, sipo. Mungu anakuficha. Kwa hiyo unapokuwa umesimama imara katika wokovu, katika utakatifu, Mungu anakuficha. Mungu anakulinda. Hata kama mtego unategwa, Mungu anakulinda, anakuvusha. Angalia shetani alimwambiaje? Kama wewe mwana wa Mungu, jirushe, maana imeandikwa hata watuma malaika zake wakufanyaje? Wakuokoe ili usidondoke ukaja ukaumia, si ndio? Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyolinda watu wake wanaoishi kama taifa takatifu hapa duniani. Mungu anajua shetani yupo, na ndio maana Mungu ameweka nguvu nyingi sana kuwalinda watoto wake duniani. Ila sheria hizi sasa na ulinzi utaupata iwapo utaishi katika uwepo wa Mungu au utaishi katika utakatifu wake kama taifa takatifu. Watu tu wanachukulia wokovu ni kama kitu cha kawaida.
Mimi binafsi mwanzoni nilikuwa nafikiria hivyo, lakini nilipokuja kufunuliwa zaidi, na ndio maana nina ujasiri wa kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote, kwa ushujaa wote, bila kuogopa. Kwa sababu gani? Najua hawezi kunigusa, hawezi kunifikia. Angalia kichaa ukimpa bunduki, kichaa atawaendesha, anaweza kuambia kaeni hapo chini, haya simameni, mguu pande mguu sawa, huku amewanyoshea bunduki, mtafanyaje? Si mnatii? Mnatii kwa sababu ana mamlaka, ameshika kitu. Na ndicho sisi sasa tuliomkiri Yesu, tuliompokea Yesu. Haupo duniani wewe, unaishi nchi nyingine. Kitendo cha kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafsi yako imechomolewa, unaishi ufalme wa mbinguni, unaishi nchi nyingine. Nchi inalindwa na neno la Mungu na Biblia. Nchi na walinzi wake, malaika watakatifu wanailinda nchi. Giza haliwezi kuingia, ni nchi ya nuru. Nchi inaongozwa na Mungu Yehova. Nchi inaongozwa na mfalme wake ambaye ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Nchi inalindwa na malaika watakatifu ambao ni askari 24 hours. Hii nchi adui hawezi kukusogelea, kukufikia kwa sababu umezungukwa na mwali wa moto. Hii nchi inalindwa 24 hours. Inalindwa 24 hours. Ina sheria zake na utaratibu wake. Na ndio maana shetani hawezi kuja kukufikia wewe kama uko ndani ya nchi hii. Ila utakamatwa kama utatenda dhambi. Ukitenda dhambi, ana uhalali wa kwenda kukushtaki, na kama ana uhalali wa kwenda kukushtaki, utashtakiwa, na ukishtakiwa utahukumiwa. Ndio unakuta unampenda Yesu, umeokoka, lakini bado una magonjwa. Ni kwamba bado kuna milango kadhaa iko wazi, bado kuna vitu kadhaa ambavyo umevifanya, au kuna kosa fulani umelifanya limempa adui uhalali kukukamata. Sasa nchi hii ambayo ni ya mbinguni hii, ambao watakatifu waliomkiri Yesu wameokoka wapo ndani yake, adui hawezi kukufikia. Umewekewa ulinzi. Mnaishi hapa duniani, tunaishi hapa duniani, lakini tunatembea ndani ya hii nchi. Tunatembea ndani ya hii nchi ambayo inaitwa nchi takatifu. Ndio maana raia wake wanaitwa taifa takatifu, ambalo taifa hili takatifu linalindwa na Mungu. Na ndio maana Yesu akija anakuja kunyakua taifa lake takatifu linaloishi ndani ya ufalme wake wa mbinguni ambao upo duniani, ambao huu utanyakuliwa. Kwa hiyo wewe uliye na Yesu, unayeishi maisha ya utakatifu, utaona watu, huyu nina kichomi, huyu ninaumwa, huyu ninafa, wewe huumwi. Nakumbuka wengi walipigwa pigwa sana na korona. Nilifika wakati mpaka mgonjwa uko naye hapo wa korona, lakini sikupatwa cha mafua wala chochote, na niliambiwa hutaumwa. Wewe ni taifa langu takatifu. Mungu anatulinda sana kuliko tuzanivyo. Kwa hiyo Mungu anatulinda. Kitu cha tatu ndo hicho, utapewa faida ya tatu, utalindwa hapa duniani, utalindwa mali zako, utalindwa uchumi wako, utalindwa familia yako, mnalindwa. Ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na nyinyi. Tunaambiwa mitego ile itegwayo sirini. Hebu tusome vizuri, niirudie hii Zaburi. Niirudie vizuri hii Zaburi 91 1 mpaka 10. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, ambaye ni Mungu huyo, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atakaa katika utukufu wake na uwepo wake. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya libuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urushwao mchana. Hautakuwa na hofu, utakuwa na amani ya Bwana itatawala ndani yako, na wala mshale urukao mchana. Adui atatuma mshale, utapigwa pigo, watachinja ng'ombe, watatoa kafara za damu, lakini wewe bado unadundika. Ndio ile mtu anatoa kafara, Wakizani unakufa kwamba piga ili lazima afe, lakini anakukuta unadundika kama kitenesi. Hatufi kwa sababu tulikufa pale msalabani na Yesu na tumefufuka pamoja na Yesu, na sasa sio sisi bali Kristo yu ndani yetu, anaishi pamoja na sisi. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Tunaambiwa ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 wa upande wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Angalia tauni watu walivyokuwa wanakatiliwa mbali, lakini Mungu aliweka mkono wake, damu ya Yesu iliwafunika wale wenye mihuri ya Roho Mtakatifu, wale taifa lake takatifu lililindwa kwa kuwa Mungu amefanya agano nao. 5, 4, faida ya 4, Mungu atakuficha na adui zako. Mungu atakuficha na adui zako. Adui zako atapanga tumharibie, adui zako atapanga tumchafulie, adui zako atapanga tumdondoshe, adui zako atapanga tufute jina lake. Lakini Mungu atawaaibisha mbele ya macho yako. Mungu atawatawanya mbele ya macho yako. Aibu aliyoipanga kwako nakuta ile ile inawarudia. Mimi katika hali ya uhalisia nimepitia mambo mengi. Unakuta watu wanapanga tumharibie, tumdondoshe, lakini badala ya kunidondosha Mungu anawadondosha wao. Mungu anawaharibia wao. Ndivyo Mungu anavyofanya kwa watu wake, wale wanaoishi kama taifa takatifu. Watapanga kukuaibisha, Mungu atawaaibisha wao. Watapanga kukudondosha, Mungu atawadondosha wao. Watapanga mitego, Mungu atawatandika wao. Na hii ndio faida ambayo Mungu anatupa wale tulioingia ufalme wake wa mbinguni. Wewe uliyeingia ufalme wa mbinguni, unayeishi kwa utakatifu, kwa hofu ya Mungu, ukiishi neno lake, ukisoma neno lake, ukiwa mtu mwombaji, ukiwa mtu usiyependa kutenda dhambi, haraka umekosea, unaomba toba, wewe ndiye Mungu anayewapenda. 5, utaongozwa na Mungu katika maisha yako. Mungu atakuongoza katika maisha yako. Faida hiyo ya 5. Mungu atakuongoza katika maisha yako. Mungu atakuongoza katika maamuzi yako, na Mungu atakuongoza hata kwa aina ya watu wa kuwa nao karibu. Si kila mtu anapaswa kuwa karibu na wewe. Si kila mtu anapaswa kuwa sana karibu na wewe. Kuna watu ambao Mungu atakuletea na wenyewe ni kwa sababu ya kusudi maalum. Mungu atakuchagulia watu wa kuwa nao karibu, na Mungu atakusaidia kukuepusha na watu ambao ni wabaya kwako, ambao hawa lengo lao ni kukudondosha, lengo lao ni kukuua, kwa sababu neno la Mungu linasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kabla uharibifu haujakufikia, lazima kulikuwa na adui yuko pembeni yako, anakujua fika, anajua saa ngapi unalala, saa ngapi unakula, saa ngapi unatoka, anakujua fika. Angalia adui aliyemwangusha Yesu. Japo hakumwangusha, Mungu alishinda, alitumika kama daraja tu la kutimiza mchoro wa uovu. Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Alikuwa ni mshika fedha, mtu wake wa karibu sana. Anajua saa ngapi Yesu anaenda kuomba, saa ngapi Yesu anapumzika, saa ngapi Yesu atakuwa eneo ambalo kuna utulivu mkamkamate. Alikuwa wa mbali, alikuwa wa karibu. Sasa Bwana atakuepusha na watu kama wakina Yuda ambao ni wasaliti, ambao hawa lengo ni kukudondosha, lengo ni kukufanya usifike kule Mungu anakotaka. Lengo ni kuhakikisha ule mchoro wa uovu wa mauti ambao kuzimu wamechimba shimo ili wakushushe ingali unaishi, basi uweze kutimia. Sasa Mungu atakuepusha na watu hawa. Ishara ya kwanza, utaona tu kwamba mtu atakuja karibu nawe, lakini utaona kabisa moyo wako unamkataa. Unajua mtu wa ndani anaona zaidi kuliko huyu wa nje. Labda nijaribu kutumia lugha nyepesi. Mtu wako wa ndani anaona zaidi kuliko wa nje. Yule wa ndani anamjua na yule mwenzake ambaye ni wa ndani pia.
Mtu anaweza akaja akaongea na wewe, lakini mtu wako wa ndani akamuona yule wa nje, yule ameshika kisu, ameshika mkuki, ameshika panga, anakuja na smile akitaka urafiki, lakini yule wa ndani anamuona, anaona silaha hizi, huyu hajaja kwa wema, kaja kwa ajili ya kumwangamiza huyu. Na akimwangamiza huyu mimi nitakosa mwili wa kuishi, maana mwili wako wa nje ni kama nyumba ya mtu wako wa ndani. Ndio maana mtu wako wa ndani kitu cha kwanza anamwambia kataa, analeta resistance, atamkataa. Kwa hiyo mtu wako wa ndani anaweza tu ukakuta from nowhere, yani mtu unamkataa tu. Mtu anakwambia nataka niwe karibu na wewe, nataka nifanye hiki na wewe, lakini unakuta unakataliwa. Sasa hii ni dalili kwa wale ambao bado wachanga kiroho, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakueleza sababu, atakwambia kataa, na sababu ni hii na hii na hii. Roho Mtakatifu atakuonyesha yaliyo asirini, kwa kuwa palipo na nuru giza haliwezi kujificha. Naweza nikawa naongea na mtu na simu, lakini Roho Mtakatifu akanifunua mpango wake ulio nyuma. Ndo faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, anatufunua ya sirini, anatuepusha na mitego ya mwindaji, anatuepusha kwa sababu hata wana wa Ibilisi wanajifanya na wao wa nuru, wanakuja na neno la Mungu, wanajifanya na wao kama ni watakatifu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo unapokuwa ukiishi maisha ya utakatifu kwenye uwepo wa Mungu utalindwa, na katika kulindwa ndio kama hii, Mungu atakuepusha na adui zako, atawapeleka mbali. Mungu atakuongoza katika maisha yako, atakwambia mwanangu, fanya hivi. Ndio ile unakuta unataka kufanya kitu fulani, from nowhere tu unaambiwa embu fanya biashara hii, kumbe katika biashara hii ndio Mungu kaweka baraka yako. Mungu atakuongoza katika maisha yako, kwa sababu mwenye wa haki ya wake hataishi kwa mateso, hataishi kwa shida, hataishi kwa njaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamuongoza katika maisha yake. Atamuongoza katika maamuzi, atamuongoza katika watu sahihi, atamuongoza katika njia iliyo sahihi, ili huyu mtu aishi katika maisha ya utakatifu na unyakuo apate kunyakuliwa. Na sita ya mwisho, faida ya sita katika kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu, tunaambiwa nguvu ya Mungu itakulinda au nguvu ya Mungu itakutambulisha. Narudia, nguvu ya Mungu itakulinda au nguvu ya Mungu itakutambulisha. Kuna watu kadhaa mwanzoni nilikuwa nachukulia hiki kitu kama kawaida, lakini kuna siku Roho Mtakatifu akaniambia ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu uliowekewa. Nilikuwa watu kama wanne au watano wakiwa wanaongea kitu hicho hicho kimoja, wakiwa wanasema tunaogopa kukupigia simu. Kila nikishika simu yangu nasema nikupigie, naogopa, napata hofu, naogopa. Lakini kuna mmoja nilimuombea, kumbe alikuwa na mapepo. Ndipo nikaambiwa ni kwa sababu Mungu amekuwekea ulinzi mkubwa sana, na kupitia ulinzi huu Mungu kuna baadhi ya vitu anavizuia. Sasa unakuta mtu kama ana matatizo, ana nguvu za giza, unakuta anaogopa kwa sababu wale walio ndani yake wanajua tukimpigia huyu tutaondolewa, tukimpigia huyu tutaaibishwa, tukimpigia huyu tutatoka katika mwili huu na sisi bado tunataka kuutumia. Kuna mwingine aliniambia, yani hata nikisikia tu sauti yako napata hofu, naogopa. Lakini hawa wote nyuma ya kuogopa walikuwa wamefungwa vifungo. Lakini mtu ambaye hajafungwa vifungo hawezi kuogopa. Kwanza akikupigia ukiongea naye anakwambia yani nasikia amani, yani naona tu, yani kama tu niwe naongea na wewe muda wote. Ni nini? Ni kwa sababu huyo mtu hana vifungo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itakulinda. Nguvu ya Mungu itakutambulisha. Nasema nguvu ya Mungu itakulinda na nguvu ya Mungu itakutambulisha. Popote utakapoenda, uwepo wa Mungu utaambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo hata umeingia sehemu katika ulimwengu wa mwili, wafalme wa giza, wachawi wa eneo hilo watapata taarifa kwamba kuna taifa takatifu limeingia hapa, raia wa mbinguni ameingia hapa.
Kipindi kile ambacho napitia pitia sana hivi vita na mpaka hivi sasa hivi. Mfano nikiwa natembea unakuta jua linaongozana na mimi. Lakini nikiwa naingia boda ya nchi nyingine unakuta lile jua linazungukwa na upinde wa mvua. Hata kama mvua haipo unakuta jua limezungukwa na upinde wa mvua. Nilikuwa sijui, lakini nilikaja nikatambulishwa kwamba umeingia nchi nyingine. Kwa hiyo kwa kuingia nchi nyingine ni utambulisho. Kuna mtu ambaye ni taifa takatifu limeingia katika nchi yenu. Ulimwengu wa roho anatambua kwamba uwepo wako kwa sababu ya nguvu ya Mungu na ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo hata mtu mfano umesimama imara katika wokovu, umejazwa Roho Mtakatifu, unaishi maisha ya utakatifu muda wote. Unapoenda sehemu, kama kuna wachawi, kama kuna waganga, kama kuna watu wa ufalme wa giza, watakutambua. Ndio hiyo unakuta hata mtu akikuangalia hataki kukuangalia hata usoni, yani anakwepesha tu macho, yeye ameinama, anaongea na wewe akuangalia usoni. Mpaka hapo ni kwamba ametambua uwepo wa Mungu ndani yako. Ametambua nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu imekutambulisha. Nguvu ya Mungu imekufunika, inakulinda, ambayo macho yako yanakuwa yanatoa miali ya moto. Hawezi kukuangalia, ni kama mtu hawezi kuliangalia jua. Ndivyo Mungu anavyotulinda watoto wake. Sasa ukiishi katika uwepo huu, unapata faida hizi za Mungu, unapata faida hizi za Mungu ukiwa kama taifa takatifu. Mungu anakulinda. Unaweza ukafika sehemu, unakuta ni rahisi sana kuingia hiyo sehemu. Yaani unakuta unapokelewa vizuri, unasaidiwa vizuri. Nakumbuka kuna siku niliwahi kwenda ubalozini. Ilikuwa ni ubalozi wa huku wa Tanzania hapa Ujerumani. Na hicho tu ndio kipindi ambacho nimejazwa Roho Mtakatifu, bado yani sijafika nguvu kama hizi nilizokuwa nimefikia. Lakini yule ambaye ni bosi ndio yuko kwenye kitengo cha kufanya masuala ya visa, na yeye ndo alikuwa anatakiwa muda huo awepo kwenye kitengo chake kwa ajili ya kusajili watu na kutoa masuala ya visa. Lakini nilimkuta secretary pale, nilipokea vizuri, lakini yule muhusika alikuwa ametoka, alivyoniona tu, yani alikuwa kama ameshtuka fulani. Kitu cha kwanza akaniuliza, nikutengenezee kahawa, nikutengenezee kinywaji chochote? Mpaka yule secretary akashangaa, kuna nini? Mbona huyu mama yeye ni bosi, na yani bosi badala secretary ndo anishughulikie. Akashangaa, haijawahi kutokea. Lakini Roho Mtakatifu aliniambia tumwambie akutengenezee chai. Nilimwambia tu naomba nitengenezee chai, kwa sababu mimi si mpenzi wa makahawa, naomba nitengenezee chai. Alinitengenezea chai, akaweka na sukari, akaja akaniletea, akakaa akawa anaongea na mimi. Yaani mpaka yule secretary alishangaa, mpaka nimemaliza akaniuliza umekuja kufanya nini, nikamueleza. Basi baada hapo akaniaga. Baada ya mimi kumaliza ndo akaenda ofisini na watu session ya visa wanamsubiria. Yule secretary akasema haijawahi kutokea. Yaani huyu akatengeneze sijui chai sijui kahawa, haijawahi kutokea. Kwa kweli aliongea tu kitu kimoja, alisema una kibali kikubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu haijawahi kutokea. Una kibali, alitamka tu hivyo, una kibali kikubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ndivyo muone jinsi ambavyo Mungu ukimpendeza atawafanya hata adui zako kuwa rafiki zako. Wataaibishwa na watarudi, watageuka, watakuwa rafiki zako. Mungu ukimpendeza atakutambulisha popote unapoenda. Mungu ukimpendeza, ukiishi katika uvuli wake, katika utakatifu wake, atakulinda, atakutetea, atakupigania, atakufanya ukae pamoja na wafalme, atakutoa katika maisha ya chini, atakupeleka maisha ya juu. Hizi ndio faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu au utakatifu. Lakini faida hizi zina gharama yake pia. Gharama yake ni kukubali kuikana dunia, Gharama yake ni kukubali kuacha makolokolo yote ya dunia. Gharama yake ni kukubali kuwa mwombaji, kuwa mtu wa kufunga, kuwa mtu wa kutoa sadaka, kuwa mtu wa kusoma sana neno la Mungu, kuwa mtu wa muda mwingi kusifu na kuabudu. Muda mwingi upo kwenye uwepo wa Mungu, uvuli wa Mungu na kiti cha enzi cha Mungu kinakuwa kimekuatamia. Uvuli wake unakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu. Roho Mtakatifu nakushukuru kwa ajili ya somo hili. Bwana ninakushukuru pia kupitia somo hili Bwana, likawabadilishe wale ambao bado hawapo chini ya uvuli wako, bado hawajaingia katika taifa lako takatifu. Bwana, kupitia somo hili likawatie moyo, likawavute, likawafanye kama sumaku. Bwana, wakaache makolokolo, wakaache njia za umba, wakakurudie wewe kwa miguu yote miwili, ili Mungu na wao pia wapate kuonja, wapate kufurahia kuwepo chini ya uvuli wako, kuwepo katika utakatifu wako, ili kupitia utakatifu wako wakapate haki ambazo haki hizi kila mtu ana uhalali wa kuzipata iwapo anaishi katika maisha ya utakatifu. Ili Bwana unaposhuka kunyakua kanisa lako, mamilioni ya watu Bwana wakanyakuliwe, mamilioni ya watu Bwana tukanyakuliwe, ili Bwana mbingu tuweze kuiona, tusiwe watu wa kukosa mbingu. Sante Mungu wa rehema, mfalme wa amani, pokea sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen.